Hello, mambo vipi Tanzania? Hii ni Sports Bio, kipindi hewani ni Beyond the Pitch, na haya ni machache tuliyokuandalia katika mengi ambayo utakwenda kuyasikia. Leo niko na mchezaji kutoka Ligi Kuu Zanzibar. Atakwenda kujitambulisha mwenyewe ni nani, anatokea timu gani na nini tutakwenda kuongea naye. Usisite na usitoke katika chaneli hii. Cha msingi ni kusubscribe, like, share na comment kabla makubwa hayajaendelea kutoka hapa. Wewe mzee, mambo?
Poa, inakuwaje?
Ni fiti mzee wangu. Kwanza ungeanza kwa kujitambulisha majina yako kamili ili watu waweze kujua leo tumekutana na bwana nani hapa.
Ya, naitwa Oscar Evaristo Sika na ni mchezaji wa Mlandege FC ligi kuu ya Zanzibar.
Naam, Oscar Evaristo kutoka Ligi Kuu ya Zanzibar akicheza katika kikosi cha Mlandege. All the way kutoka Iringa mpaka Zanzibar. Ni story kubwa. Tuanzie hapo kwanza, kabla. Ilikuwaje?
Ya, safari ni ndefu kama unavyojua. Safari ni ndefu na kiufupi nilianzia Lipuli under 20. Nilifanya majaribio pale Lipuli under 20. Na kufanya trial, kwa bahati nzuri hivyo nikapita. Nilivyopita katika trial, ya tukacheza ule msimu mmoja, japo sikupata nafasi sana ya kucheza mechi. Na nilicheza mechi kama mbili kwenye mechi sita. Ya, nilicheza lakini mwisho wa siku ndo timu haikufika popote, tukatolewa hatua ya robo finali. Kwa hiyo tulivyotolewa nikawa nimebaki mtaani. Kwa hiyo nimebaki mtaani ila nikapata bahati tena kufanya mazoezi na timu kubwa ya Lipuli. Nimefanya nao mazoezi, lakini mwisho wa siku kuna mashindano yakaanza ya FA. Na ndo nikaenda kucheza timu ile ya Kipigwe. Kuna timu inaitwa Kipigwe FC hapa hapa Iringa, nadhani wewe mwenyewe unaifahamu.
Naam, story ya Kipigwe ndio leo nikutanisha na Oscar kwa mara ya kwanza. Kutoka hapo inawezekana ukaribu na maisha ya soka yaliendelea kati yangu mimi na Oscar. Nakumbuka safari ya Dodoma, Kipigwe anakwenda kucheza na Dodoma Jiji, tulikuwa pamoja, na baada ya hapo nilianza kuziona movement za Oscar akiwa anabadilika kama mchezaji hatua kwa hatua, akiwa anakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tupitishe kidogo hapa baada ya kufika Kipigwe.
Ya, baada ya kufika Kipigwe kwanza nawashukuru, namshukuru sana mwalimu Kelvin, alinipokea fresh. Aliponipokea fresh yeye ndo kaniaminisha sasa. Yaani kokote nilikopita sikuaminishwa kama alivyoniaminisha yeye. Naamini yeye ndo kanibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Nilipofika pale kanipokea, kaniambia bwana Oscar wewe ni mchezaji. Na kaa ukijua kwenye timu tuna nini, tunakutegemea. Na ile pale ndo ikanipa mimi motisha ya kuzidi kupambana, kufanya mazoezi binafsi na kujituma zaidi na zaidi ili nisimwangushe Bigi.
Big Kevi, jina kubwa sana mkoani Iringa kwa watu ambao wamekwisha kucheza hapa. Watu wengi wamepita pia kunako timu ambayo anafundisha Kipigwe. Kipigwe tu ili mradi matokeo yapatikane. Ni mdau ambaye anasapoti vipaji na ana timu yake na inaendelea kufanya vizuri ndani ya viunga vya Iringa. Nadhani baada ya hapo mabadiliko yalianza kuonekana kutokea kwako, ukaanza kuamini kwamba unaweza kufanya kitu kwenye mpira. Ghafla bin vu Oscar akapotea Iringa. Tupitishe hapo.
Ya, ni kweli. Kwanza baada ya yale mashindano, kwenye yale mashindano ya FA ni kuna watu walikuwa wananifuatilia, wakawa wanataka niende nikacheze ligi ya Zanzibar. Lakini sio ligi kuu, ilikuwa ni kwenda kucheza daraja la pili. Kuna timu ilikuwa Zanzibar inahitaji striker. Kwa wakawa wananifuatilia. Baada ya kumaliza kwenye mashindano hivyo, Mungu namshukuru, nikafanya vizuri. Baada ya kumaliza tu yale mashindano ndo nikapata safari ya kwenda Zanzibar. Kwa kufika Zanzibar kuna timu inaitwa Paje Star. Nikaanza nao daraja la pili. Walikuwa wamebakiza mechi 8 na wanahitaji wapande. Unaona? Kwa hiyo nilipofika pale nikakubaliana nao fresh, tukaridhiana, basi kilichofuata ni kazi.
Hali ya maisha kubadilika kwa tamaduni, mazingira, unakwenda sehemu mpya, changamoto zake, lakini pia ilikumotivate vipi kama mchezaji? Kwanza unatoka Iringa unavuka maji mzee, lakini kama nilivyosema tunakwenda kwenye mazingira ambayo it's obvious tamaduni zinabadilika. Kwako haikuwa changamoto au ili motivate vipi kama haikuwa changamoto?
Kitu cha kwanza nilikuwa na furaha kubwa kwa sababu kwanza kuvuka maji, sio wote wanaovuka, watu wanapata bahati, mtu ukipata bahati basi unashukuru.
Kwa hicho ni cha kwanza nilifurahi, lakini pia kule nikakutana na changamoto nyingi tu, ikiwemo vyakula. Unaona, changamoto yake vyakula.
Urojo.
Yeah. So unajua urojo, sio kila mtu anapenda urojo, lakini ukifika kule unaweza kuona unautumia kulingana na mazingira uliopo. Unaona. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya kwanza, vyakula. Changamoto ya pili kule, hasa kwenye daraja nililokuwa nimefikia, watu hawajawekeza sana kwenye daraja la pili. Unaona, sema kwa bahati tu Mungu mwenyewe kanisimamia, watu wakanipokea vizuri na wakawa wananipenda kulingana na kazi niliyokuwa naifanya. Nilipofika hapo kwenye hizo mechi 8, nakumbuka ni mechi moja tu sijafunga, lakini kwenye mechi 8 nilifunga goli 9 na nikatoa assist kama 4 mpaka timu ikapanda.
Mchango mzuri kabisa, goli 9, assist 4, kwa maana ya ulichangia goli 13 kwenye timu, na inawezekana bila hizo goli 13 timu isingeweza kupanda.
Yes.
Tunakubaliana mimi na wewe siku hii ya leo, uliipandisha timu.
Uhakika na wao mpaka leo, yani hapa nilipo mpaka sasa hivi nikimpigia bosi wa Baje Star ana uwezo wa kunisaidia pale ninapofeli. Yani kama nina uhitaji wa kitu ana uwezo wa kunipa.
Imekuwa ni nyumbani sasa, Baje Star ni nyumbani kabisa. Naam, shout out kwa bosi wa Baje Star ambaye inawezekana alikiona kipaji hiki kwenye mashindano ya Azam Sports Federation na kutokea hapo story ya Oscar ikaanza kubadilika. Saizi tunaisikia story ya tofauti, si Baje Star tena. Tuendelee hapo tupitishe.
Ya iko hivi, baada ya timu ile kupanda, yani asilimia kubwa timu ni kama nimeipandisha, kwa sababu kuanzia hatua ya robo finali, nusu finali mpaka finali zote nimefunga mimi mpaka timu inapanda. Kwa hiyo nilipopandisha timu ndo nikawa nimefikisha goli 9. Baada hapo tukapanda daraja la kwanza. Kupanda daraja la kwanza, basi nilivyorudi pale nikacheza kama mechi 10. Baada ya kucheza mechi 10 ndipo nikasajiliwa Mlandege.
Contribution yako kwenye hizo mechi 10 ilikuwa ni kwa mapana gani? Idadi ya magoli maybe, assist au kwa tafsiri ya namba?
Ya kama unavyojua kuna muda mchezaji unabadilishiwa majukumu kulingana na ile labda kocha anaona una fit wapi na wapi. Kwa hiyo baada ya timu kupanda tukawa tuna mapungufu ya midfield namba 8. Unaona, basi ikabidi niwe nacheza kama midfield. Kwa hiyo nilifunga goli 1 nikatoa assist 5. Unaona.
Contribution ya goli kama 6 hivi katika mechi 10. Bado pia sio namba mbaya ambayo inawezekana kuna watu wanacheza katika position hiyo pia midfield wanakuwa na namba ndogo ukifananisha na ulichokifanya, na inawezekana kilichagizwa pia na asili ya kuwa mshambuliaji.
Yeah,
Baada ya mechi 10 ina maana tukapanda ngazi
yeah, baada ya mechi 10 basi dirisha likawa limefunguliwa. Lilipofunguliwa dirisha dogo, ilikuwa ni msimu wa mwezi wa kwanza ule nadhani. Lilipofunguliwa dirisha dogo ndipo Mlandege wakanisajili.
kwa maana ya mwaka jana sasa, 2022, 2022.
21 22.
Naam, ukaingia Mlandege. Tuanze hapa maisha ya Mlandege. Ni Premier, umeshafika kwenye level ambayo inawezekana ulikuwa unaiota toka unaingia Zanzibar. Nini kilianza kubadilika kama Oscar ulikuwa unaona sasa, kwanza nimefika maisha niliyokuwa nikiyatamani, lakini mapambano
Yaani kiukweli kila hatua unaopiga kuna changamoto zake. Nilikotoka kulikuwa na changamoto lakini nikazizoea, kwa hiyo nikabadili changamoto nyingine. Kwa hiyo kitendo cha kwanza kufika ligi kuu ni hatua kubwa kwenye career yangu ya mpira, na ndio kitu ambacho nilikuwa sana nakitamani. Na baada ya kufika pale nikakutana na changamoto nyingi, kwa sababu kwanza changamoto za kucheza, za kupata nafasi, kuonyesha uwezo ili nipate nafasi ya kucheza. Hiyo ilikuwa mojawapo. Na changamoto ya pili ikawa mazingira mengine, unakutana na watu wengine tofauti na kule ulikotoka, hata ushakuwa na watu wako wa karibu, marafiki zako. Kwa pale naenda kukutana na watu tofauti, basi nikutane nao pia nianze tena kupambana ili nifanye nipate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo cha kwanza pale nilipofika nimepata changamoto sana, kwa sababu nilipofika pale ikabidi nianze kumwaminisha mwalimu sasa kwamba na mimi pia nina uwezo wa kucheza. Unaona, kwa pale nilipofika zilikuwa zimebaki mechi 15, ina maana raundi ya pili ilikuwa imebaki. Kwenye hizo mechi 15 nimepitia changamoto nyingi kiukweli. Nadhani kwenye mechi 15 zile nilicheza mechi 3 kama sio 4. Na hizo mechi 3 nimecheza kama dakika 10, dakika 5, dakika ngapi.
Unaona, kwa hiyo ni kitu moja ambacho kiliniumiza sana akili kwamba nafeli wapi. Lakini sikujilaumu sana kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kucheza Premier na nimekutana na watu tofauti, kwa hiyo lazima nijijenge kisaikolojia ili niweze kufanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu ule msimu ukaisha hivyo, nimecheza hizo mechi 5 na sikufunga goli wala sikuassist wala nini.
Changamoto mpya, mazingira mapya, na wazungu wenyewe wanasema new level new devil. Unakutana na vitu vipya katika kila level ambao unafika. Ni wazi inawezekana ilikupa chachu, haikukurudisha nyuma, na ndio maana mpaka sasa tunaongea ni bado mchezaji wa Mlandege. Msimu mpya ukaingia kwa maana ya 22-23. Nini kilibadilika mpaka kuona Oscar huyu tunayemuona sasa?
Ya, nadhani kwanza baada ya kupitia hizo changamoto kuna vitu vingi nilijifunza. Kwamba nahitaji nini ili nifanye nini na nipate nini. Na kwa hiyo baada ule msimu kuisha, nilichoshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba wale bado wakawa na imani na mimi. Nikarudi tena msimu huu mpya. Baada ya kurudi msimu huu mpya basi ikabidi niongeze bidii mazoezini, nifanye mazoezi binafsi. Na uzuri tayari nishafahamiana na watu wale nilionao pale tayari washakuwa watu wangu wa karibu, kwa hiyo hamna kitu tena cha kunipa hofu. Unaona, kwa hiyo nikapambana, nikaanza kumwaminisha mwalimu mazoezini. Nakumbuka mechi ya kwanza nilianzia bench kwenye raundi ya pili. Nikaanzia benchi, tumecheza Pemba hiyo. Kuna uwanja unaitwa Finya huko tumecheza kule. Nikaingia kama dakika ya 70. Nimeingia dakika ya 70 na timu tunahitaji matokeo na ni mechi yetu ya kwanza. Unaona? Tukakimbizana pale, Mungu mwema, nikapata nafasi nikafunga na tukashinda goli moja. Kwa hiyo msimu huu mpya ndo nikaanzia hivyo. Kwa hiyo ile ilinipa morali zaidi, kumbe kwamba kumbe inawezekana. Ni goli langu la kwanza Premier na ni ugenini, mazingira magumu na timu inahitaji matokeo na nimeweza kuisaidia.
Mpaka sasa takwimu zinaonyesha tayari umekwisha kufunga goli 6 na ukitoa assist 5 kama sikosei. Contribution ya goli 11 si kitu kidogo, hasa kwenye mazingira ya ligi unaocheza na pia ni ligi kuu ujue. Inakupa chachu kiasi gani kuona sasa kitu ulichokuwa unakiota kinaanza kuja kuwa kwenye ndoto hai unayoishi hivi sasa?
Ya, hiyo inanipa chachu kubwa sana kwa sababu nikilinganisha msimu ulioisha na msimu ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia msimu ulioisha hata Mapinduzi Cup nimecheza mechi moja tu, nao nimecheza kama dakika 15. Nimecheza ilikuwa mechi na Selem View, tulitoka sare hatujafungana, mechi inayofuata na Simba nikakaa juu, hata kwenye kikosi nikawa Simba. Unaona, kwa hiyo nikiangalia msimu huu mechi zote za Mapinduzi nimecheza japo muda tofauti tofauti. Hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu nilivyolinganisha namba ya msimu uliopita na namba ya saizi, basi ikawa inanipa morali zaidi ya kupambana. Nikiangalia sasa Mapinduzi ile tumefika Mapinduzi nikiwa na goli 3. Msimu ule nimefika Mapinduzi sina goli, sina assist. Unaona, kwa hiyo ni kitu kikanipa morali kubwa sana ya kupambana. Ndio maana nilipopata nafasi ya kucheza tena Mapinduzi, hivyo nikapambana kwa uwezo wangu, lakini nadhani haikuwa wakati wake bado. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, ni hatua kubwa pia mimi kucheza Mapinduzi na kuchukua kikombe cha Mapinduzi Cup.
Mkiwa sehemu ya timu ambayo imeweka historia visiwani Zanzibar kuchukua Kombe la Mapinduzi, na inawezekana ndiyo njia ya Wazanzibari wengi kutoka kupata nafasi hasa kuja bara, huwa wanafanya vizuri pale. Wewe umetoka bara, lakini vipi, kuna ndoto ambayo unahisi inatakiwa tupindue mzani iwe kutokea visiwani sasa tuje kupata nafasi bara, au maisha ya visiwani yamekuwa yanakupa taswira ya kuhisi unatakiwa kucheza kwa muda mrefu kule?
Hapana, kwa kweli hiyo ukitaka kuangalia sio mimi tu, kuna hata wachezaji wengi wakubwa nakutana nao kule wamecheza huku, basi kidogo unakuta mara kuna muda mchezaji yani kuna muda unakuwa yani kiwango kinapanda, kuna muda kinashuka. Hiyo ni kawaida kwa mchezaji. Kwa hiyo wengi wakiona huku tayari nafasi inakuwa ngumu kupata, basi wanaenda wanajiweka kule ili kupata tena, ili yani kujitafuta warudi kwenye viwango vyao, then wa nini wasajiliwe tena huku bara. Kule ni kama njia, wengi tunafanya njia ya kufanyaje ya kutokea. Ukiangalia hapa nilikuwa nacheza hiyo Kipigwe, lakini nilivyoenda kule ndo nimefanikiwa hadi kucheza ligi kuu. Kwa hiyo itakuwa rahisi mimi kusajiliwa pale kuja huku tena kucheza ligi kuu huku. Kwa hiyo pale nafanya kama njia ya kutokea, sio kwamba ndo nataka nicheze ligi ya kule mazima.
Maana wakati wowote simu zikiita kutoka bara, Tunahitaji huduma ya Oscar, yuko tayari, amedeclare mwenyewe. Na ndoto sasa, tukiachana na kucheza ligi kuu bara, ndoto yako kama Oscar kwenye mpira ni kucheza mpaka level ipi, au kucheza kama nani, au ni nani pia anakuinspire katika huu mpira unatamani walau kufika pale alipofika yeye?
Kwa Tanzania sidhani kama kuna mtu anapinga icon ya Tanzania. Wengi sana wanatamani kuwa na, yani kucheza mpira kama ile icon yetu ya Tanzania. Nadhani icon ya Tanzania inafahamika kwa upande wa si washambuliaji.
Naam, inagonga alam kichwani. Bila shaka ni Mbwana Samatta.
Ya, ni Mbwana Samatta. Na uzuri nishakutana naye, kuna mengi aliniambia, kwa hiyo namshukuru sana, namrespect sana popote alipo. Kwa hiyo yeye ndo mtu ambaye anani-inspire sana mimi kufanya kucheza mpira wa level za juu kama ilivyo nicheze UEFA na yeye kama alivyocheza UEFA hivyo.
Naam, na mpaka sasa kuna simu zinaita maybe kwamba watu wanahitaji huduma ya Oscar, si bara tu, ikiwezekana ndani ya Zanzibar pale pale, timu za Premier kwa maana ya ligi kuu Zanzibar, lakini maybe huku pia au nje ya Tanzania kuna simu zimeanza kuita kwa sababu mafanikio ya Mlandege katika Mapinduzi Cup na kile kinachoendelea katika ligi na consistency ya kucheza ambayo ipo kwako, ina maana ni sehemu nzuri ya kibiashara kujitangaza. Imeanza kuja nafasi hiyo upande wako, unaiona hiyo biashara ikianza kuwa imetik sasa, tunaanza kupata simu au bado tunatakiwa tuendelee kupambana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kile kidogo ninachokifanya, lakini watu wanakipokea vizuri. Kuna simu nyingi tu zinaita huku bara, Zanzibar pale pale visiwani, kuna watu tayari yaani wananifuatilia, wanapitia migongo ya watu ili kunipata mimi kwa sababu hawana ukaribu na mimi. Kwa kuna watu ambao nina ukaribu nao, wanajua wakiongea nao nini wanaweza wakanishawishi mimi kupata saini yangu. Kwa hiyo simu zinaita ndani ya visiwa vya Zanzibar na nje ya visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo nadhani ni swala la muda tu, hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Muda ukifika takuwepo sehemu sahihi.
Naam, kwa hivi sasa ligi kuu Zanzibar imekwenda kusimama kwa muda kidogo. Binafsi yako kama mchezaji inaathiri nini hii break ya ligi kusimama? Inaathiri nini kwenu wachezaji, au ndo nafasi nyingine ya kwenu kujitafuta zaidi?
Hii hapa kwa mchezaji mapumziko ni kitu moja cha muhimu sana. Yaani hiyo haijalishi uko ndani ya yani haijalishi mpo ndani ya msimu kabla haijasimama au ligi imesimama. Mapumziko ni muhimu. Ndio maana mkifanya mazoezi unaambiwa ukirudi kapumzike, so uanze mambo mengine. Kwa hiyo likizo, mapumziko ni kitu muhimu sana kwa mchezaji. Kwa hiyo nadhani kwa mtu ambaye anajitambua akipata hii likizo basi ataitumia vema kupumzika na sio kufanya mambo mengine tofauti. Ukiitumia vizuri kupumzika, ukirudi kule na maana mwili utakuwa na uhitaji, una uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi kwa sababu mwili tayari usha rest.
Naam, turudi kwenye mkoa wetu nyumbani ambako unatokea, mkoa wa Iringa. Inawezekana baadhi sasa ambavyo mnapata nafasi na kuonyesha, inaweza ikaamsha ile chachu ambayo ilikuwa imelala. Tunajua toka kuanguka kwa timu ambayo inabeba mkoa kama Nembo kwa tafsiri ya Lipuli, hata baadhi ya vijana hapa chini wengi walipoteana kwenye hii tasnia ya soka. Wito wako ni nini kwa vijana wengi wanaocheza mpira hasa kwenye soka ila ndani mkoani Iringa? Na umejaribu na umekwenda, opportunity imepatikana, umekwenda na umeitumia. Wito wako ni nini kwa vijana waliobaki nyuma, hasa kwa wewe ulioenda na ukaona yeah, this is football, changamoto ni hizi, lakini unaweza kuzi overcome kwa njia hizi hizi na hizi?
Wito wangu mkubwa ni kwamba kwanza tusikate tamaa. Alafu kitu kingine ni kwamba tuwe watu wa kuthubutu. Ukiwa mtu wa kuthubutu, Mungu naye atakusimamia, atakupa wepesi kwenye hicho unachokifikiria. Kwa sababu mimi nimejaribu kuthubutu katika vitu vingi na ambavyo hata sikutegemea kama naweza nikafanikiwa. Lakini nimethubutu, kuna kufeli ndani yake lakini pia kuna kufaulu. Kwa hiyo nadhani tukiwa watu wa kuthubutu kila kitu kinawezekana. Kuna mambo mengi mimi nimethubutu ndio maana mpaka sasa niko hapa. Kwa kumalizia, kwanza napenda sana niwashukuru kwa support yao na kuamini ndani yangu. Na mimi kuna wengi wananiombea mema na dua zao kiukweli zinafanya kazi, ndio maana niko hapa nilipofikia. Kwa hiyo nawashukuru sana na tuendelee kuombeana hivyo, Mungu nao pia awape wepesi kwenye ndoto zao, wale wanaotamani kutimiza ndoto zao Mungu pia awatangulie.
Naam, huyu ni Oscar Evaristo, amemaliza kwa kushukuru kwa wale wote wanaomwombea dua. Na hii ni Sports Bio TZ. Usisahau kucomment, subscribe, like na kushare. Hii ni Nyumba ya michezo, nyumba ya burudani na habari mbalimbali kutoka hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.